Another day tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha The Birian Show. Upo na mtangazaji wako QTD Kitidenga au unaweza ukaniita QT Designer. E bwana, leo tupo na Steve DJ ambayo tutaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye, maisha yake, mahusiano, harakati, mishemishe hivyo yani. E bwana, nikwambie tu kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini. Ukifika Masasi mjini mkabala na stendi kuu ya mabasi utakutana na Geju Printing Press, au unaweza ukawasiliana nao kupitia namba za simu 0715507823. Bwana, leo kwenye kipindi chetu tupo na DJ Steve. DJ Steve, mambo safi, harakati?
Poa, inakuwaje? Da, zinaenda.
Tumekuzoea kwa jina la DJ Steve, majina yako halisi?
Mi naitwa Charles Elias Steven Okumu.
Charles Elias Steven.
Steven Okumu.
Do, bwana una majina manne.
Sasa jina la ukoo
Kwa hiyo ili Steve limetokea kwenye jina la tatu kama sikosei.
la tatu, ambaye ni babu yangu.
Kwa nini kulitumia Charles ukaona Steve
Namkubali sana babu yangu
kuliko wewe mwenyewe?
kuliko mimi mwenyewe.
Unamkubali babu kuliko wewe mwenyewe.
Unajua amenipa respect sana ya maisha yule mzee kabla bado hajafariki.
Okay.
Sasa ndio maana nimependa sana kutumia kwa sababu namkumbuka sana.
Okay, Steve, tukianza kwenye elimu, una elimu gani?
Wewe naye mpaka huko tena.
Tuambie.
Mimi elimu nimeishia darasa la 7. Lakini nilifaulu ila wazee hawakunisomesha.
Kwa nini?
Unajua mimi sijaishi na babangu.
Umeishi na mama.
Nimeishi sana na mama yangu. So wazee wangu walikuwa hawana hela kunisomesha.
Kwa hiyo hiyo ni kutokana na kutengana kwao au?
Kutokana na kutengana kwao. Yeah.
Na sasa hivi ukipata chance labda ya kurudi shule, unaweza ukaendelea?
Dadangu, maisha magumu, utasoma alafu fanya kazi upate hela. Sisomi.
Kwa hiyo elimu yako ya darasa 7 inakutosheleza?
Haijanitosheleza ila nimejiendeleza. Nimejiendeleza of course.
Umejiendeleza, hebu tufafanulie, umejiendeleza yani kivipi?
Nimejisomesha mwenyewe.
Umejisomesha, kwa hiyo ulianza form 1, kwa hiyo hujaishia la 7 tena.
Baadaye yani pale nilipoishia darasa 7 nikashindwa kusomeshwa na wazee. Mimi nikaingia kutafuta maisha. Lakini kwenye kazi yangu pia nakutana na watu tofauti tofauti, si unajua? Nakutana na watu ambaye sio lugha zetu na sio wa Tanzania. Nikaamua bora nijiendeleze.
Ujiendeleze. Katika kujiendeleza, au tunaweza tukasema ulianza maisha baada ya kumaliza shule. Safari yako ya maisha ulianzia wapi?
Safari yangu ya maisha nilianza kunyanyua maspika.
Kwenye nyuma speaker. Kwa hiyo ilikuwa kazi yako, mnaenda labda maybe kwenye shughuli, mkifika pale maspika wewe ndo mnyanyuaji unaweka, baada ya shughuli kuisha wewe ndo unanyanyua tena speaker unarudisha.
Mimi ndo mnywaji ya Mimi sikuwa DJ. Unajua kabla bado niko shule, kuna studio moja inaitwa Pax, ilikuwa inaitwa. So nilikuwa nashinda sana pale. Nakumbuka kuna siku moja Chigita katika kufanya yani kompyuta yake alikuwa amepiga window. Kwa hiyo kuna kitu alistore Visual DJ. Kikweli nilipenda. Yaani kabla sija, yani mimi nilikuwa napenda sana producer. Kwa hiyo nimeona bwana Chigita mbona amelistore inaitwaje? Akaniambia inaitwa Visual DJ. Akaweka nyimbo huku na akaweka huku nyimbo. Kwa hiyo akawa anaendelea kupiga fresh. Ilikuwa mida kama saa 8 usiku nakumbuka. Ile studio alikuwa ananiachia mimi. Nafunga mimi, nafungua mimi. Saa 8 usiku nimempeleka Chigita, mimi nikarudi pia studio. Kafanya mazoezi, baadaye nikaingia.
Upo mwenyewe hapo sasa.
Niko mwenyewe. Kafanya mazoezi, baadaye nikaachana na studio. Nikawa natembea na wale madj ambao wanapiga kwenye mashughuli. Lakini sasa nikawa nabeba maspika.
Ukatoka huku kwenye kufungua studio na kufunga, ukaja kwenye kubeba maspika.
Nikaenda kubeba maspika. Baada ya kubeba maspika, tukaenda kwenye shughuli wananibebesha. Spigi yani hapo yani sijakabidhiwa, yani kazi yangu ile kubeba maspika.
Kazi yako ni kubeba tu.
Nibebe maspika. Baadaye akasema ngoja nijichanganye. Kajichanganya nikatoka kwenye section ile pale. Nikaenda kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Santana. Nakumbuka mamangu alikuwa ananipaga hela 5,000 10,000. Yaani ile ili yani asini nanilia. Ile mimi nilikuwa nampelekeaga Santana.
Kwa hiyo ulikuwa unamuonga.
Nilikuwa namuonga ili mradi ili yani ile aniaminishe kabisa kwamba mimi najua ile kazi. Nakumbuka siku moja aliniachiaga. Ilikuwa Emirate. Siku moja nilipigaga nyimbo 3 tu. Nakumbuka. Badala hapo mimi nikatoka, Santana kanifanyia mazingira mengine, nikaenda Rock City Hotel. Baada ya kutoka hapo ndo nianza kutembea mikoani sasa.
Okay, umesema ukaanza kwenda mikoani. Mkoa wako wa kwanza ni upi?
Mkongo mimi wa kwanza kwenda ni Mtwara. Yeah. Tumeenda Mtwara. Tumeenda Mtwara tena, mkoa wangu wa kwanza kwenda Mtwara nilipata sana changamoto kubwa sana.
Changamoto gani?
Changamoto ambayo nilikuwa nimeipata pale. Unajua nimekutana na ma DJ wakubwa ambao wanajua kazi. Ni ma legend wa kazi ya DJ.
Na ilikuwa kwenye issue gani?
Ya DJ. Nilikutana pale na ma DJ kama watatu hivi. Ma legend wa kazini. So walikuwa wananipiga benchi sana. Naweza nikakaa kwa siku moja nikala mla mmoja. Ila ile sio kwamba walikuwa wananikomoa, walikuwa wananifundisha maisha.
Kwa hiyo kule ulienda na Santana au ulikuwa mwenyewe tu?
Nilienda mwenyewe ila connection ndo alinipa yeye.
Alikupa Santana.
Ya, alinipa Santana.
Kwa nini wewe unakula mlo mmoja? Kwani wenyeji wako walikuwa yani hawapo pamoja na wewe? Au walikuacha upambane
Kwenye kuwazo.
ili upate cha kuhadisia?
Pale kwa DC.
Okay, DJ Steve, tukianza upande wa mahusiano, mchumba wako wa kwanza ulitumia njia gani kumtongoza?
Yeah. Cutie bwana, hapo unataka kunichanganya huko. Ni zamani bwana.
Ni kweli?
Sijui nilifanyaje.
Sio kweli. Hivi mchumba wako wa kwanza unaweza ukamsahau au ukasahau mbinu ambayo uliitumia?
Nimemsahau
Balaa.
kubwa.
Ex wako wa kwanza umemsahau?
Wa kwanza kwenye mapenzi nimemsahau. Ni zamani.
Ni mwaka gani?
Kwani hakuna vingine? Penzi tena. Namzungumzia.
Tuambie, kwa hiyo ulitumia ile njia, ulimwagiza mtu au ndo vile tena kipindi kile, maana kipindi kile cha muda mrefu
Ngoja nikupe kitu kimoja cute. Mimi sijawahi kuogopa. Cha kwanza. Mimi waga naendaga mwenyewe.
Kwa ulimface.
Face to face. Nilimtongoza mwenyewe.
Ukamwambia na akuchomoa.
Alichomoa, alinisumbua. Alinisumbua. Afu zamani kipindi kile mpaka upeleke na barua.
Kwa hiyo uliandika na barua au
Nilipelekea barua nikaenda kununua kadi. Zamani wale, si unajua mambo yetu yale.
maua maua.
Maua maua nini. Sasa nampenda.
Mwisho wa siku akakubali. Na kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka mkaachana?
Harakati zake kwa sababu yeye alikuwa msomi.
Wewe tena ndo elimu yako ndo kayumba tena.
Ndio hivyo hivyo sasa ya yeye alikuwa msomi. Wazee wake nahisi waliwahamisha.
Kwa hiyo ni kuhama ndo kulikusababisha mkaachana au
Tulipotezeana mawasiliano.
Kitu gani ambacho hautokuja kukisahau kwa upande wake?
Kutendwa.
Alikutenda sana.
Alinitenda sana.
Alikutenda, alikuchiti.
Kutenda maana yake ni sikuchiti huko au tofauti.
Yaani, ngoja nikuelezee. Alikutenda, yani alikuacha moja kwa moja. Alikuchiti, maybe yani anakuchiti huku mnaendelea.
Basi alinichiti.
Mara ngapi?
Sasa hiyo haihusiani, si unajua?
Ehe. Katika zote alizokuchiti ni ipi ambayo hautokuja kuisahau? Yaani ukikumbuka, yani huyu mwanamke huyu too much. Yaani ameyafanya yote ila hili da.
Tuendelee na mengine.
Ameamua kutembea na mshikaji wangu huyu au ameamua kufanya hivi, so poa.
Hajatembea na mshikaji wangu, ex wangu.
Alikuchiti na
Na mtu mwingine kabisa, sio mshikaji wangu.
ulimfumania au uliambiwa tu na washikaji wakaja kukwambia wewe mwanangu kule demu wako ndo kama hivi tena?
Hamna mambo mengine ya kuongea.
Okay, Steve, DJ Steve. Tuendelee. Kwa sasa upo kwenye mahusiano au
Mimi na mke.
umeoa? Pete.
Kwa hiyo mpaka nionyeshe pete.
Thibitisho.
Pete nimeiacha.
Utajuaje kwamba wewe ni mume wa mtu sasa?
Labda nikupe namba mke wangu nikwambie, akwambie yuko wapi.
Na mkeo, yani ghafla tu mara papa akaja mke wako hapa akakukuta hauna pete. Alitokuwa gumzo.
Itakuwa gumzo lakini
Kwa nini sasa umeiacha pete? Uone kwamba wewe
ni kwa kazi yangu.
kazi yako inamaanisha, yani ngoja kwanza sasa nikuulize vizuri. DJ hatakiwi kuoa.
Kwa nini?
Umesema kutokana na kazi yako. Kwa hiyo pete inasababisha.
Sio kutokana na kazi yangu, nazungumzia kwa siku ya leo. Kwa jinsi nilivyotoka nyumbani. Kwa ile pete lazima ningekuwa nimetoa.
Ulikuwa na shughuli mzito. Mna watoto wangapi?
Mmoja.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Hongera.
Shukrani.
Ulimpata wapi huyu mdada huyu?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kabila
Yeye ni Mnyaturu.
Nyaturu. Kwa kazunguka.
Labda usichokijua. Mimi mamangu ni Mwela.
Mama yako Mwela.
Babangu mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Lakini sasa yule mwanamke sio kwamba nimekutana naye Dar es Salaam. Ila mtoto ndo amepatikana Dar es Salaam. Sasa mara kama na sikosei ilikuwa 2015 hivi. Niliendaga Tabora kwa mzee kumsalimia, na yeye alikuwa amestaafu. Nimeenda kumsalimia, yeye pia alikuwa jirani yetu hapo nyumbani. Nilikuwa sina shughuli yoyote kwa mzee, kwa tunasalimiana hivyo, lakini mimi nilikuwa naenda klabu, nafanya mambo yangu, naondoka, siku ninaenda kupiga nini, narudi hivyo hivyo. Siku moja nakumbuka nilitoka naye. Na mimi na hamu kutoka kwenda klabu. Nikamwambia sawa. Tukatoka siku moja hiyo. Yaani haimaanishi kwamba yule kumbe alikuwa ananipenda. Nadhani nimetoka naye kama mara tatu hivi klabu. Naenda naye klabu, narudi, nampeleka kwake na tulikuwa tuna mawasiliano. Mimi sikuchelewa sana, nilikaa kama mwezi mmoja hivi. Nikarudi Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya kazi King Palace. Keko Magurumbasi. Baadaye hapo yeye alikuwa anakaa Mbezi. Yaani baadaye kufika Dar es Salaam akatoka Tabora akaenda kwao Singida. Akatoka Singida akaja Dar. Alikuwa anakaa Mbezi.
Da alikuwa anaishi na wazazi
Pale alikuwa na shangazi yake. Tukawa tunawasiliana. Siku moja akaja nyumbani kanisalimu. Maisha akawa anaenda hivyo. Basi tena.
mpaka mkaoana.
Ndio wifi yako sasa.
Ndoa yenu ilipita wapi? Mbona hata hatujaisikia? Alafu ni mtu maarufu pia.
Ni sawa. Mimi ndoa yangu imepita baada, so kabla bado sijawa Kibo.
Kabla bado hujawa Kibo.
Mimi ndoa yangu imepita Dar es Salaam.
Umaarufu wako umeupata kupitia Kibo.
Umaarufu wangu kwa mkoa wa Mtwara umepatikana kupitia Kibo.
Una miaka mingapi katika kazi yako?
Miaka mingapi?
Namaanisha pale Kibo lakini.
Pale Kibo. Pale Kibo na miaka 3.
Una miaka 3.
Sasa hivi unaenda mwaka wa 3. Ukipinduka una mwaka wa 3.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndoa yako imepita miaka 3 iliyopita?
Muda. Na wakati natoka Dar es Salaam nakuja Masasi, nipo connection ya Kibo. Kule mimi nilimwacha yule mwanamke. Tumekaa kama miaka miwili kama mwaka, yani miaka miwili kasoro hivi. Nikamwambia mke wangu amesha vitu njoo Masasi.
Sawa. Ulipata changamoto gani pale ulivyoenda kutambulishwa ukweni kulingana na hiyo kazi yako? Walikuchukulia vipi? Yaani changamoto ambayo, yani walikupokea vipi?
Ndo pale pale tunarudi nyuma. Nakwambia mimi sijawahi kuogopa. Huwaga mimi najiamini.
Baba mkwe mara pa amekuona ndo DJ tena. Na kulingana na hiyo kazi wengi wanasema ni kazi ya uhuni. Yaani ni mnafanya uhuni sana. Baba mkwe alizungumza nini au wakwe wote kwa ujumla?
Labda nikwambie kitu kimoja kwiti. Cute. Mtangazaji cute.
Ehe.
Mke wangu mimi nilimwambia ni kazi yangu ni DJ, sina kazi yoyote zaidi ya DJ.
Yeyote.
Nataka tuoane. Kama nataka tuoane, mweleze ukweli baba yako na mama yako, yaani wazazi wako. Waambie mimi nafanya kazi gani. Ina maana siku kwenda kwa wazazi wako tusivurugane. Kwa mpango alifanya hivyo, wazazi
Kwa hiyo akaandaa mazingira
wake wakaelewa. Basi Singida hiyo.
Singida. So poa, mahali ulipigwaje?
Hiyo siri ya kambi.
Ah, okay, poa. Changamoto ipi ambayo unapitia au yani changamoto ambayo huwezi kuisahau baada ya kuingia kwenye ndoa kulingana na hiyo kazi yako ambayo umeipata?
Yaani changamoto gani yani?
Yaani namaanisha hivi.
Unakuta changamoto nyingi.
Katika nyingi.
Changamoto mimi nazopitia ni nyingi sana. Unajua sisi ni watu wa watu. Yaani sisi ma DJ ni watu wa watu pia. Pala toe cute si unakujaga kibu? Au hujawahi kuja hata siku moja? Iko hivi.
Nakumbuka ni mara moja.
Iko hivi. Mimi na mke wangu yuko nyumbani.
Ndiyo.
Mimi sio mpenzi sana mke wangu akuja Kibo. Mimi na mke wangu nyumbani pia. Kwa mfano nikikaa na wewe, mimi sina kujua wewe ni cute. Naweza kupita bila kusalimia.
Hapana.
Nimependa kampani yako tukae, si tunakaa.
Ndiyo.
Lakini sasa ulimwenguni kuna shida sana. Kwa sababu pale unapokaa na wewe wanamfikishia mke wangu taarifa.
Huku tumemuona.
Hiyo changamoto.
Alafu ukirudi nyumbani mama tena kavimba.
Ugomvi mkubwa sana. Kavimba, kuta chakula hakuna.
Ushawahi kukuta chakula hamna?
Mara kibao. Mara kibao.
Unarudi nyumbani peupe.
Mara kibao. Tena mara kibao sana.
Okay, DJ Steve. Kuna yule DJ ambaye yupo tu nyumbani na anatamani, yani yupo mtaani, anatamani kufikia malengo au anatamani kufika hapo ulipokuwepo wewe. Unampa ushauri gani?
Kikubwa kukaza.
Kukaza kwa lugha nyingine?
Kikubwa yani pambane, apambane. Unajua cute kazi yetu unachukulia ni rahisi sana. Ile kazi sio rahisi. Ile kazi ngumu. Unajua umati wa watu ni wengi. Natakiwa kucheza na akili ya kazi. Apambane.
Kikubwa kupambana. Na yule kijana ambaye yupo tu nyumbani ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa, unamshauri nini?
Kuoa. Chukulia kazi rahisi kuoa.
Hapo sina neno.
Neno moja tu kwake.
Sina. Namkubali sana DJ Kevin. Yeye ndo ananipa sana support. Yeye ndo ananifanya niumize kichwa. Leo nifanye vipi? Leo washabiki zangu niwafanye vipi ili wafurahi, wa enjoy. Nampa respect sana kaka mkubwa DJ Kevin. DX aendelee kupambana, bado anaumia. DX bado anaumia sana. Alitegemea sana kwamba mimi nitashuka, nitadrop chini kabisa. Sina neno kwa DX. Ila aendelee kupambana apate mwanamume ambaye anayempenda. Hivyo yani.
Bwana, tulikuwa na DJ Steve, tumeyajua mengi sana kuhusiana na yeye. Lakini tukumbuke tu kwamba kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini. Ukifika uwanja wa Fisi mkabala na stendi kuu ya mabasi utawakuta, au unaweza kuwasiliana nao kupitia namba za simu 0715507823. Nikwambie tu ulikuwa na mimi mtangazaji wako QTD Kitidenga. Bye bye.